Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ingawa kuna jeneza hapa, lakini leo ilikuwa nimepanga kuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kiumbe chochote aliyokiumba yeye illa lihikmatin balighatin balighatin, ataka sisi tusome kupitia viumbe wenzetu. Kwa mfano, kuna masomo mengi twatakiwa sisi tusome kupitia baadhi ya matendo ya hayawani. Hayawani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mmoja amemuumba na tabia yake ambayo kwamba hawezi kuepukana nayo ile tabia. Hakuna hayawani aweza kuacha kabisa ile tabia yake. Waweza kumzoezesha jambo jingine, lakini siku moja lazima atakuja adhihirishe uhayawani wake. Kama ni paka, ule upaka wake; kama ni jibwa, ule ujibwa wake; kama ni panya, ule upanya wake; kama ni nyoka, ule unyoka wake. Na katika viumbe ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba hawa, katika hawa hayawani, mmoja hayawani ambaye kwamba ana mafunzo kwa mwanadamu ni mnyama anaitwa kurabu. Kurabu ndiye mwalimu wetu alotufundisha namna ya kuzika. Umuonao mwanadamu yoyote azikae alifundishwa na kurabu. Ule kurabu ambaye kwamba akija ataka chakula wewe ukamfukuza, lakini ujue leo humpeleki wewe maiti yoyote kwenda kumzika, ila ujue mwalimu wako katika uzikaji ni kurabu. Kurabu ni hayawani ambaye kwamba anatufundisha sisi kwamba yatakiwa siku zote kuwa wewe. Yule kurabu siku moja alikaa akamtazama njiwa vile atembeapo, akasema, ah, ya salam, angalia mwendo huu, natamani na mimi niwe nitatembea kama njiwa. Ikabidi amuigize njiwa namna endavo. Kwa bahati njiwa hakumfikia na kule atokapo akashindwa kurudi. Ndio mpaka leo kama kurabu hawezi kwenda moja kwa moja. Kurabu hawezi kutoka hapa moja kwa moja, ndio hayawani pekee hawezi kwenda hivi mpaka ende namna hii. Yote nini? Kutaka kumuigiza mwenzake, na yeye hakutaka kukubali kile maumbile aloumbwa yeye na Mwenyezi Mungu. Akasema, ana mimi nitaka nitembee kama njiwa, sitaki nitembee kama kurabu. Hajui kwamba Mwenyezi Mungu njiwa amemuumba na mwendo wake, na wewe kurabu Mungu amekuumba na mwendo wako, na ukengewa na mwendo wake. Akawa kwenye kurabu hako, kwenye njiwa hako. Lakini huyu kurabu ni katika hayawani ambaye kwamba peke yake, kurabu ni katika hayawani peke yake ambao kwamba wahukumiana, na ndiyo mahakama ya uadilifu peke yao yapatikana katika hayawani wote, yapatikana kwa kurabu. Kurabu ni hayawani ambao kwamba wao peke yao Wana kiongozi na asikilizwe ule kiongozi na wanapokosea apelekwa mtu kwenda kushtakiwa, na akishtakiwa huyu kiongozi hutoa hukumu, na ile hukumu ikitolewa ni lazima ipitishwe. Kurabu wana makosa matatu ambayo kwamba katika jinsi ya kurabu hayasameheki. Ni lazima anayekosea makosa kama haya asimamishiwe hukumu, lazima. Kuna makosa matatu kwa kurabu, anayekosea makosa kama haya ni lazima asimamishiwe hukumu, na wao wanamjua ule kiongozi wao, na yule anayekosewa moja katika haya makosa matatu hupeleka kesi kwa yule kiongozi, na inapopelekwa kesi kwa yule kiongozi, yule kiongozi ana mlio akilia, huelewa kwamba kuna hukumu yataka kusimamishwa. Hukusanyika makurabu wote wakamsikiliza, akaashiriwa yule alokosea, akapewa nafasi ajitetee. Ikiwa lile kosa hanalo, akaatwa akaenda zake. Ikiwa lile kosa amelikubali, ameliridhia, sasa yeye ndo hushiria moja katika hukumu ambazo kwamba ni hukumu tatu zipitishwe kwa yule alokosea. Kosa la kwanza, jarimatu ightisabi ta'ami alfirakh as-sighar, kosa la kuchukua chakula cha watoto. Si twajua wale ndege henda wakachukua vyakula wakawaletea watoto wao, wakawaekea wale watoto. Sasa kuna wengine hujifanya ni wajanja, ngoja wewe ukieka, yeye akaja akafanya nini? Akachukua. Kwa kurabu hili ni kosa baya sana. Kwa nini wapo kwenye watoto wadogo? Yaani kwa nini wapo mpokonye dhaifu chakula, ambao leo binadamu wengi huishi, utakuta kuna watu kila mtu akiwa maskini yeye ndo apate kuwa tajiri. Hawezi kuwa tajiri mpaka kumfanya ule maskini azidi kuwa maskini. Kuna watu hawawezi kuwa na nguvu ila mpaka mdhoofishe ule dhaifu, ambao kwa kurabu kitendo kama hichi hakikubaliki. Hakuna mnyonge msonge, hakuna. Ukimsonga ule mnyonge utasimamishiwa hukumu. Subhanallah. Ilikuwa yatakiwa sisi binadamu, yule anayenyanyasa wanyonge, yule anayedhulumu madhaifu asimamishiwe hukumu. La, lakini leo ndo anayesapotiwa, leo ndo anayepigiwa debe, leo ndo anaofuatwa nyuma, leo ndo anapigiwa makofi, leo ndo anashangiliwa. Wenzetu hayawani kurabu kwao huchukuliwa hukumu yoyote atakaye kumnyanyasa dhaifu. Yule ambaye amepatikana amekwenda kuiba chakula cha watoto wadogo, hukumu yake anapokuwa limethibiti lile, hukumu yake hutolewa, adomwe, anyonyolewe zile mbawa zote mpaka abakie hana chochote, yani arudi na yeye awe kama mdogo. Sasa ajue ule utungu wa kupata njaa, kwa sababu akiwa hana mbawa ataweza kuruka kwenda kutafuta chakula, na hakuna kurabu atakayekulilisha kurabu kubwa. Kwa hiyo wewe si umewaonea hawa kwamba wao hawana uwezo wa kwenda kutafuta chakula, na wewe uwezo wako wa kutafuta chakula ni nini? Ni hizi mbawa ulionazo, mnyonyoweni. Na yule anayohukumiwa lazima aridhie, atatulia anyonyolewe mbawa mpaka amalize kunyolewa mbawa, abaki ateseke kiasi cha kuteseka mpaka mbawa zimee. Lakini leo angalia, Wale wanaonyanyasa madhaifu, wale wanaodhulumu maskini, ukienda ukimshtaki na wewe ndio utatiwa ndani. Subhanallah. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu atuwekea hayawani ili watupe mafunzo, watuambie nyinyi binadamu muna akili. Kwa nini mwanyanyasana namna hiyo? Kwa nini mwadhulumiana namna hiyo? Jarimatu hadmi al-ush. Kosa la pili ni kumvunjia mwenzako nyumba. Mwenzako ametengeza kijumba kizuri cha kujihifadhi, wewe ukaenda ukakivunja. Kwa kurabu hili ni kosa baya, halisameheki. Leo tuulize binadamu wangapi wamewakosesha wenzao maskan. Mtu tycoon ana mapesa akaja akasema hii ardhi ni yangu, piga mtaimbo. Tena si mtaimbo, zamani ilikuwa ni mitaimbo, siku hizi ni miboldoza lile, hungia upande hunu likatoka upande hunu. Hataki kujua kuna msingi, kuna beacon, kuna nini, rarua rarua. Mwenyezi Mungu amewajalia hayawani ambaye sisi tuwawadharau makurabu. Kwao kosa la kuvunja nyumba ya mwenzake ni kosa baya. Kosa kama hili hulazimishwa yule kurabu alovunja ajenge immediately, kwa haraka, wa ila atauawa. Umevunja nyumba, jenga. Lakini leo wangapi huwavunjia watu, wakoseshea watu maskani, akawatoa mijini, akawatoa mitaani, na hakuna linalokuwa. Hayawani hawakubali. Mwenzako amejenga kijumba chake, wewe uje umvunjie. Ni kosa baya sana, ni kosa halisameheki. Kurabu ni hayawani ambao kwamba hawakubali mwanamke kuwa na mume zaidi ya mmoja. Akishakukubaliana na huyu ni huyu huyu, na yule mke huwa hakubali mume mwingine yoyote aje amkurubie. Anapokuja mume akamlazimisha kutaka kumpanda kinguvu, akenda kushtakiwa, adhabu yake ni kuuawa. Ataitwa, ana milioni 3 le kurabu hulia. Waswahili wanasema usema ikilia ina msemaje ile? Ha? Mbio. Mbiu ikilia ina mambo. Basi ana mbiu nayo yule, yani ana mlio fulani akilia kwamba haya jamanini, leo kuna kesi. Makurabu wote huyu fulani huyu ajua huyu ni mke wa fulani, ametaka kulala na yeye, atajitetea. Amekubali lile kosa, adhabu yake ni adomwe mpaka afe, na hafai hakuna kwa mambo ya kudefense ati wewe kupiga ngumi na wewe urudishe. Ha? Atulie vile vile mpaka amalizwe. Subhanallah. Akishakutoa hukumu wataitwa tena. Kosa kama hili huitwa wao waume, njooni mummalize mume mwenzenu, wamdome wamdome, ili iwe ni mfano kwa wengine. Hey, wewe wamdoma mwenzako usilifanye kama hili, ukilifanya ujue natija yake na wewe itakuwa kama hilo. Huyu hayawani kurabu hawakubali kabisa. Laule kurabu ukataka kumlea, ashawahi kutembea na mume fulani, mlete waume wa ulimwengu, yule madamu haingii pale ndani hakubali kulala nao, aibu kwa wao. Na anayelazimisha hukumu yao ni kunyongwa. Subhanallah. Angalia, tabarakallahu ahsanul. Weweza kumwona mnyama tu ukasema sasa Mungu faida gani kuwaumba hawa nyoka? Lakini lau ukiwasoma utakuta kuna siri kubwa sana na kuna somo kubwa weweza kulisoma kupitia wale hayawani. Lakini sisi hutukua tu, Mungu ametuletea hawa ng'ombe tule, Mungu ametuletea hawa mbuzi Tule. La, bali kuna zaidi ya kula. Kuna tabia waweza ukaisoma alafu ukaweza ukajipima na wewe. Kwa nini we namna hii? Kuna hayawani Mwenyezi Mungu amewaumba wako na haya kupita maelezo, hata ushinda baadhi ya binadamu. Kuna hayawani Mwenyezi Mungu amewaumba wana kufikiri na kukumbuka zaidi ya mwanadamu. Na kuna hayawani Mungu amewaumba hawakumbuki, hawana fikra. So yote haya ili sisi tuyasome. Lakini mahakama kama haya, kama hii ni ya makurabu, ilikuwa yatakiwa kwetu sisi binadamu. Lakini leo miskini twasikitisha, afanyao kosa ndio asapoti wao, afanyao kosa ndio atajwao, afanyao kosa ndio aheshimiwao. Yule ambaye kwamba yuko kwenye njia ya sawasawa, huyu katika jamii huhesabiwa kwamba yeye ni nashaza fil mujtama, yuko nje, ametoka, amekalia mbali. Ya radallah, la Mwenyezi Mungu ayarudishe hii adala iliyoko kwa makurabu irudi nao kwa binadamu. Lao ingekuwa kuwasimama uadilifu wa kila jambo, wallahi haswa sisi Waislamu. Ule mmoja alisema ukimwona maskini yoyote wa Kiislamu yuwaomba, jua kuna tajiri amekula riziki yake. Maana yake Mwenyezi Mungu ametuwekea zaka. Lao ingekuwa kila mmoja katika Waislamu yuwatoa zaka itakiwavyo, ingekuwa hakuna tena maskini. Lakini uadilifu umepotea. Mwenyezi Mungu ataurudisha. Leo hapa tuna janaiza ya marhuma dada yake Suleiman Ali Sulum Ali Sulum. Mwenyezi Mungu atamrahamu, amweke pema penye wema. Deni amesema dhima, kama kuna dhima yoyote, kama kuna mtu amdai, amuone huyu Sulum na watoto wake wa marehemu na ndugu zake. Na kama kuna mtu aliwahi kukosewa na huyu marhuma, yani hii ni salamu tu wapelekee wanawake, madamu alikufa mwanamke mara nyingi mara nyingi, ila siku hizi nao kuna matatizo na yameandana haya ya siasa. Manake wanawake wamekuwa kusimama nao kwenye majukwaa wakawatukana wanaume, hawatosheki kutukana majumbani mpaka kwenye majukwaa. Sasa wanawake hawa ndio wakifa watakiwa kuomba msamaha kwa wanaume, lakini mama zetu licha kutukana na wanaume, hata na wanawake ndani wao hawakutukanana. Alhamdulillah, tushukuruni. Lakini ni mtihani hawa wanawake tulionao sasa. He, mwanamke haoni haya mpaka apande jukwaa la wanaume atukane tena mbele ya wanaume. He, huyu mwanamke aina gani huyo? Subhanallah. Na wanaume nyinyi mketizie, he, yule mwanamke atukanao mbele zenu nyinyi, nyinyi wanaume gani? Yule alikuwa asikizwa ngana wanawake ndani wake. Wewe mume pia, wewe akishajiita mume uketizie wamsikiza mwanamke akitukana. He, wewe mwanamume, wewe una ghera gani ya kiume? Sasa wanawake hawa ndio wataka kifa watakiwe misamaha mbele ya wanaume, maana umetukana wanaume wengi. Lakini mama zetu alhamdulillah, licha kutukana wanaume, hata wanawake kwa wanawake hawawezi kutukana. Hiyo hatari, hii ni hatari haswa, kitu cha kutukanana jamanini. Kitu cha kutukanana kimekuwa kepesi kwa Waislamu. Sijui kuna sheria gani pia katika dini imekuja kwamba kutukana ni sunna, maana watu hutukanana. Yani huwezi kuwa mwanasiasa au huwezi kumpenda mwanasiasa ila uwe ni hodari wa kutukana. Kuna na watu hulipwa tu kwa uhodari wa kutukana, wajue hii ndio arba riba, riba mbaya kushinda ile riba ya mtu kulala na mzazi wake. Yani dhambi ya mwenye kutukana na dhambi ya mtu kuzini na mamake, dhambi ya mtu kutukana kubwa kushinda dhambi ya kuzini. Lakini litukanalo halioni kwamba ufanya jambo baya. Wa inna arba riba, kwa maneno ya Mtume swalla sallam, irdhul mu'min, riba mbaya zaidi ni kumvundia mwendani wako cheo, heshima. Na leo kuvundiana heshima kumekuwa hakuna matatizo. Hata maiti kwa hizi siasa utasikia fulani yule alikuwa akitupinga, yeye alikuwa na yake. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waislamu tutanabahini, tusipekwe tu.
Tumekuwa kama wanasiasa ndio viongozi wetu katika dini. Watu wafanyalo wao na sisi warahum, tunataka kuwaigiza. La, wallahi hatutunufaisha chochote kesho kiyama. Angalia ni nani atakulekeza kwa Mola wako. Angalia ni nani atakuguide katika dini yako. Usiuze dini yako, usiuze murua wako, usiuze tabia yako kwa ajili ya mwanasiasa. Hakufai hapa duniani, hata kesho akhera. Hakuna mwanasiasa atakayekufaa hapa duniani. Wallahi tukua hii kauli yangu, hakuna atakayekufaa. Kila mmoja hupanga kujifaa yeye. Hii ndio hakikatul amri. Kila mmoja hupanga kujifaa yeye, na madhambi kwa juu, na kutukanana kwa juu, na kuvundiana heshima kwa juu. Sisi ni ummati Muhammad, sisi tuna kiongozi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Yeye ndo alotuambia, yeye ndo alotutaka tuhifadhi ulimi, tuhifadhi ndimi zetu, tusitukanane, tusikoseane heshima. Yasikitisha, kila wewe ukiamka wamwona fulani amemtukana fulani, fulani fulani ameamrisha kupigana na fulani fulani. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa aina tadhhabun? Twenda wapi sisi? Hatuna kielelezo, hatuna Qur'ani, hatuna sunna, hatuna mashekhe. Kwa nini hawa ndio viongozi wetu mpaka katika dini yetu pia? Kwa hiyo wanaomba kama kuna mtu yoyote aliwahi kukosewa na marhumi amsamehe, lakini omba msamaha ukiwa hai, usingoje uombe wewe msamaha ukifa. Kuna wengine wakwambia simsamehe. Haya, utamwambia nini? Ana haki, simsamehe. Wewe wahitaji thawabu, waziona za ubwete hizi, za ubwete. Khalas, angalia Sayyidina Al-Hasan Al-Basri alisema, lao mimi mwenye kumkosea mtu heshima ningemkosea mamangu, yani kumpa thawabu zangu mwingine. Wajua ukimkosea mtu heshima wamsambazia thawabu zako. Sasa sema lao mimi ni mtu wa mwenye kumkosea heshima mtu, nitamkosea mamangu. Kwa nini? Sema afadhali nimpe thawabu mamangu, yani kumpa mtu. Wewe wamtukie kisha umpa thawabu. Haya, kweli wewe una akili, wewe una wazimu? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla.